Poleni sana.
Asante.
Tuambie tukio zima ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tunatokea Iringa, ambapo Iringa tulienda kwa ajili ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa baada ya kumaliza hiyo kazi tukarudi Iringa mjini, tukapumzika mpaka usiku ambapo tulikubaliana as a team tutoke taratibu taratibu, ambapo leo asubuhi, yani Mungu angejalia kwamba tungeingia Dar es Salaam. Na kweli tukaanza hiyo safari kama saa 3 au saa 2 ya usiku. Tukaenda hadi Morogoro, kuna mtu mmoja tukamshusha ambaye ni ndugu wa Belle 9. Baada ya kumshusha pale tukabaki wanne, ambaye nilibaki mimi, Belle 9 mwenyewe, Lulu Diva na dereva wetu. Kwa hiyo kuanzia Morogoro pale tukaanza kutembea tembea, wengine wakawa wanasinzia kwa sababu tunajua safari ishakuwa ndefu. Tunakaribia sasa Chalinze, ndio ikatokea hiyo iliyotokea kwamba kuna malori yalikuwa yana overtake, yani moja lina overtake lori jingine. So likakaa kwenye barabara yetu. Na dereva wetu alikuwa yani siwezi kusema alikuwa anatembea mwendo mdogo, tulikuwa tuna mwendo wa standard speed kama 80 au 100. Kwa hiyo sasa ile ghafla ili hapa afanyeje, akutane nalo uso kwa uso, haikuwezekana. Kwa akaitoa ile gari kutoka barabara kuu. Sasa na kitu kibaya zaidi, eneo lile ni kama barabara imechongwa hivi juu, alafu huku korongo na huku korongo. Kwa hivyo itoa huku ikamshinda, ikabidi ibimbilike kwenda huku bondeni. Sasa ikabimbilike ikaenda ikapiga kwenye mti. Sema ikupiga kwa mbele kwa sababu ilikuwa inabimbilika hivi. Kwa hiyo ikapiga ubavu wa ambaye sio dereva, upande wa steer dereva ya pembeni. Ndio ikapiga hapo, ikawa imelala hivi. Kwa baada ya kulala hivi pale kuna kioo kilikuwa kishavunjika kimoja wapo. Mimi ndo nikakiongezea kwa kukivunja zaidi, nikachomoka. Baada hapo nikamsaidia dereva naye akatoka, tukamtoa Lulu Diva naye hakuumia sana kwa muda huo. Alafu ndo wote sasa watatu tukashirikiana kumtoa Belle 9 kwa pamoja, ambaye yeye alikuwa kama naweza kusema kama amepoteza fahamu kwa sababu alikuwa haelewi, yani hajielewi ni nini kimetokea. Kwa tukamtoa, ila tunashukuru Mungu wakati gari inaanguka, ina maana kuna lori tenki ya mafuta iliona ile tukio. Kwa hiyo haikutuacha, yeye ikapaki pembeni. Wakashuka ndo wakatusaidia pia kutoka kule chini hadi juu. Wakauliza nani kaumia, wakatukagua, wakagundua kabisa hao, kwa sababu Belle alikuwa anavuja sana damu. Kwa wakasema nyinyi tunaweza tukaanza tukawakimbiza hao hospitali, nyinyi ambao mko vizuri mkae hapa muangalie gari na usalama wa vitu vingine mpaka askari watakapofika. Kwa wakatangulia. Palipoanza kukucha sasa alfajiri ndio tukapata msaada wa huyo mheshimiwa ambaye tunaenda kufanya naye kampeni, akatutumia watu kutoka Morogoro wakatufuata na gari pale, ndio akanichukua mimi sasa. Dereva naye ikabidi abaki mpaka traffic wafike. Kwa hiyo tukaenda kituo cha Chalinze kile, tukapatiwa huduma ya kwanza. Baada ya hapo naona ndo tumefanywa transfer tu hapa Muhimbili.
Dereva alikuwa hajaumia kihivyo?
Dereva hana hata mchubuko, ila jioni jioni ndo ameanza kusikia kama ubavu wote unamuuma kote. Yeah.
Na wewe hali yako?
Mimi sijaumia sana. Nimegonga tu hapa kidogo na hapa kuna kitu kimenichimba sasa, sijui ni nini, sijui ni kioo, lakini walishanisafisha wakanichoma na tetanus na nini. Kwa hiyo na kovu hili na maumivu tu hapa mbele ya uso kidogo basi.
Kioo ambacho kilikuwa kimepasuka ni kilikuwa cha mbele, cha pembeni?
Cha dereva. Kioo cha mbele kimetaka kama kumwagika lakini hakijamwagika. Ila hivi vya pembeni ndio vimemwagika kabisa, ni chenga kabisa. Yeah.
Una nini ambacho umejifunza kutokana na ajali hiyo na nini labda wito wako kwa madereva?
Kwanza nilichojifunza, nimegundua kwamba kuna watu wengi wanapoteza maisha kutokana na wanakosa msaada. Imagine pale labda tungeumia vibaya zaidi alafu ile tenki ya mafuta isingekuwepo. Ina maana hamna mtu asingejua kuna ajali kwa sababu tumeanguka bondeni. Umeelewa? Kwa nimegundua kwamba kuna vifo vingi vinatokea kutokana na jiografia yetu ya nchi yetu ilivyo. Sometimes gari inaweza kupata ajali eneo ambalo si rafiki au si karibu na makazi ya watu. Kwa hiyo msaada unakuwa mgumu, na kwa ule muda ni alfajiri, yani ni 10, 11 kwenda 12. So yani hata gari kwa mfano wao walivyoondoka, mimi nilikuwa nasimamisha sana gari zinazopita. Watu hawezi kuelewa sababu wanakuona uko polini, hajaona hata hiyo gari ambayo imepata ajali. Kwa hiyo anajua labda huyu anataka lift au nini, anatembea.
Kwa hiyo ni changamoto, lakini pia siwezi laumu kwa sababu eneo lenyewe. Ingekuwa labda town, nahisi tungepata msaada zaidi ya ule kwa haraka zaidi pia.
Labda sasa ushauri wako ni nini kifanyike katika hizi barabara?
Mimi nahisi kwa sababu kwa hiyo tukio ni uzembe wa madereva ambao hao walikuwa wanafukuzana. Kwa sababu hapo huwezi kuilaumu serikali. Watu wenyewe huwezi jua wamelewa au wanawahi wapi, wanataka ku overtake, afu unajua malori hayachanganye haraka. Yaani inaweza likataka lifanye maamuzi lakini likakutana na yule anayekuja anamkuta kwa sababu aliwezi kuchanganya haraka. Kwa hiyo madereva ambao ni kama sisi tu ni watu wa kawaida, inabidi wawe makini sana kwa sababu wao ndo wanabeba maisha ya watu na usalama wa watu. Kwa wasipokuwa makini ndo vitu kama hivi, ajali kama hizi, si leo tumenusurika, lakini light dereva naye angekuwa yuko makini, na maana tungekuwa tunaongea mengine leo. Maana umakini wake wa kutoa gari tukanusurika kupata uso kwa uso. Ameiharibu gari lakini tunashukuru sisi tumetoka salama.
Kampeni mlizokuwa mmeenda ni za nani? Maana sikia tulienda kwenye nani ya kampeni.
Tulikuwa tumeenda kwa Chama cha Mapinduzi, kuna mbunge anaitwa Justin wa Kilolo ambao ni Iringa vijijini. Kwa hiyo tulifanya salama tukamaliza, ndo tukarudi Iringa mjini kwa ajili ya maandalizi ya kurudi Dar es Salaam.
Mliondoka lini Dar es Salaam?
Tulienda Ijumaa usiku na kampeni ilikuwa ni Jumamosi, lakini kwa sababu ni mbali, kwa hiyo mpaka tunarudi tulirudi Jumamosi usiku sana. Tukaona siku ya Jumapili tusiwahi kuamka asubuhi na kukimbia, tu relax mchana wote kupumzika, alafu usiku ndo tuanze safari. Kwa hiyo usiku wa Jumapili ndo tulianza safari.
Asante, pole sana.
Asante sana.